Kongamano haya ni ya muhimu sana sana, hasa kwa wanandoa. Yanasaidia kukuonyesha nini unatakiwa ufanye. Kwa wale ambao tunatumia vyombo vya usafiri, magari, unapoendesha gari kuna kilomita ambazo unapaswa kulipeleka garage ili lifanyiwe service. Na katika kufanyiwa service unaweza ukagundua, na sio kugundua, utakuta tu kuna oil imechafuka, inahitaji kubadilishwa, kuna piston unakuta zinahitaji kutengenezwa, vitu mbalimbali ndani ya gari ili uwe una usalama wa safari yako unakokwenda unapoendesha chombo kama hicho. Kwa hiyo ndoa pia ni ya muhimu sana kuwa na vipindi kama hivi. Wanandoa mnakutana, mnajengana, mnarudia kuangalia vile ambavyo neno la Mungu linasema. Na wanandoa mnapokuwa wawili sasa, wewe na mke wako, kila mtu anajipima ni wapi amepungukiwa ili aweze kufanya vizuri.
Kwa kweli kama ambavyo tumesema ni kwamba tufuate utaratibu wa neno la Mungu linasema nini, kwa sababu kila chombo kinakuwa kimenunuliwa, ndani kule kuna karatasi ambayo inasema ili uweze kufuata maelekezo yake. Kwa hiyo sisi tulifuate neno la Mungu linasema nini kuhusu masuala ya ndoa. Sawa, hali iko hivyo na dunia iko hivyo, lakini sisi turudi kwenye msingi wa ndoa ni nini na Mungu ana makusudi ya nini katika ndoa. Kwa hiyo hao ambao ni vijana wala ambao wanaona sasa wafuate tu huo msingi na kujitoa na kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, watafaulu katika ndoa yao. Na ndoa inatengenezwa, yani wanaamua wenyewe, yani unaamua wewe mama, wewe mke, wewe mme, mnaamua wenyewe.
Mimi ni Dr. Kaluzi, mme wa Anna Kaluzi. Tumeoana miaka 40 iliyopita, na tulipokuwa tunakaribia miaka hii 40 tuliamua badala ya kufanya sherehe yetu kama ndoa kanisani kama wengine wanavyofanya, tuliamua tuwe na kitu kama hiki, mtoko wa wanandoa. Sisi tuliamua kwamba tuwakaribishe wanandoa wawe na siku yao ya kutoka. Tumshukuru Mungu kwa miaka 40, tutoe shuhuda zetu kwa yale ambayo tumepitia, ili watu wengine wajengwe. Na tunaamini ya kwamba katika nyakati za sasa ambapo ndoa nyingi zinavunjika, muda wa kuwa pamoja, kutoka out pamoja ni wa muhimu sana kwa wanandoa, na kujifunza mambo mbalimbali. Wanapotoka namna hii, kuna watu wanazungumza neno la Mungu, wanazungumza uzoefu wao, inawajenga wale watu ambao pengine wanapitia kwenye changamoto fulani.